Poa tena sana. Today we are celebrating one and only Nehz the Captain. This man is a celebrity man. Huyu msee mazeni mnoma kabisa. Ukiona kesho Saturday, lazima atakuwa hapa anafanya maneno yake pale na Stella, the tallest girl hapa kwetu, na show yao ni noma sana, inaitwa School Edition. Today we are celebrating him. This man maze anapendanga job yake sana. Kuja mapema. Hey, kwanza nikiwa pale mimi ndio niko kwa show pale, unapatanga amefika mapema 1 hour to time. Huyu msee ni mnoma kabisa. Cool guy, anapenda usafi pale, jamaa ameshikilia usafi, anapenda job yake tena sana, ananga story mingi, alafu is very generous. Kuna siku amenitumia pale 2K maze, nilikuwa niko chini maze, sasa kanishtua pale 2K nikasikia vizuri sana. Nehz, your future is bright maze. Today tunakucelebrate sana. Keep rising. Lakini mambo ya kukaa single sana maze, umefikisha 25 years, hata mambo ya girlfriend una utafanya tukuombee, lakini your future is bright. Yeah, Nehz the Captain mwenyewe bwana.
Asapa. Ndio huyu mimi sasa.
Nakuonanga tu kwa TV bro.
Kwa TV? Sure.
Nakuonanga kwa TV bro hapo School Edition wanachachisha hapa na kamrembo fulani kanaitwa Stella.
Anaitwa Stella. Lazima tuwakilishe, kazi lazima tuchape.
Lakini leo nataka tujue Nehz the Captain. Alize, tuambie birthday yako ni lini kwanza?
So mi nilizaliwa 1999 March 11th.
Kwa hivyo unataka kujifanya umefikisha 25 years huu mwaka.
Huu mwaka nafikisha vizuri sana.
Eish.
Yes.
Kwa hivyo next month 25 unafikisha miaka.
Kwa neema ya Mungu. Yeah.
Birthday utuambie tukucelebrate kwa birthday kwa garage.
Sasa hapo kwa birthday kidogo mimi si mtu wa birthday sana juu sikumbuki hata nilicelebrate ile ati unaweka mabash. Mimi si sikuangi hivyo.
Nitakutumia tu M-Pesa usije.
Sasa hiyo ina make sense.
Si ndio nasema bro, garage watu wamebarikiwa.
Nice.
Unaona mtu wangu wa kamera, hauoni pastor wangu wa Pastor Njoro ameshikilia hapo kamera bana.
Kama ni M-Pesa ni sawa. Aniambie ni mtu wa check ni sawa.
Atakutumia 10K hivi.
Hiyo tunashukuru.
Haya. So wewe ni mtu wa March kuzaliwa, si ndio?
March.
How many siblings mko ngapi?
Tuko watano, niko na three sisters, mi ndo first born boy, alafu kuna kijana amenifuata.
Wangapi wako mbele yako sister, wangapi wako mbele?
Watatu.
Oh, warembo walitangulia ndio nyinyi mkaamua.
Walitangulia. Sasa mi ni wa baraka cause unaona wazazi wetu walikuwa wanatafuta sasa vijana.
Boy.
Nikakuwa niko wa kwanza hapo. Yeah.
Naona kijana mtana shati akatokea.
Ndio hiyo sasa. Hata jina yenye my real name ilitoka hapo juu hiyo kuwa kijana wa kwanza.
Real name ni nini na ina hiyo jina inamaanisha nini?
Okay, watu wengi wanajua kama Nehz, hiyo ni ya usanii juu ya mambo ya TikTok nini vipindi, but my real name ni Ebeneza.
Ebeneza.
So nilitohoa jina Nehz kwa Ebeneza hapo eh.
Kwa Ebeneza. Oh, si Nebukadneza.
Hapana, hiyo kwanza sipendi kuitwa hiyo.
Ni kuitwa gani?
Ebeneza iko sawa.
Yenye upendi ni gani?
Hiyo yenye umesema.
Oh.
Hiyo sipendi.
Aha. Hiyo ni poa sana. So wewe ni first born in plan.
First born. Yeah.
Aha. Sa primary ulienda wapi?
Hey, sasa primary nilimesomea shule mbili Nyahururu. Moja ilikuwa inaitwa private school, ilikuwa inaitwa Ziwani Junior. Nikafika class 6. After class 6 nikaenda public school. Ilikuwa inaitwa Retire Primary School.
Ukaretire hapo.
Yes. Kwanza huko nilisikia vibaya sana cause nilikuwa private school tunakula food moto. Sijui kama unaelewa.
Na group of school hiyo ni kama
Kauji nini. Lakini nikaenda public, maisha ilikuwa ngumu hapo juu mimi sikuwa nimezoea kubeba food, kukula food baridi, sikuwa nimezoea kwenda shule na short. Nilikuwa navaa trouser. So nilikuwa na feel ya Nyahururu kuna baridi sana.
Juu ya baridi ya Nyahururu.
So public kidogo ilinipea tashwishi kidogo.
Usijali, hiyo ndio life. Bora unajua usai ungekuwa hivi bwana kama ungesema public. Ilikushape kuwa strong.
Hiyo public by the way ilinishape sana cause in Nyandarua ndio ilikuwa inakujanga number 1. Hiyo ndio ilifanya hata wazazi wangu yeah, retire.
Hiyo retire.
Hata saa hii ukichunguza saa hii hiyo ndio inakujanga number 1 Nyandarua. Yeah.
Cash crop za Nyandarua.
Yes.
Oh, wow. Haya. Hapo sasa primo unakumbuka kuna ule teacher mazi unamkumbuka mpaka leo mazi. Alikuwa anaitwaje?
Kwa uzuri ama namkumbuka juu ya mabaya.
Na huyu whatever, tuanze na mabaya.
Kuna mwingine alikuwa anaitangwa Mrs. Wanjiru. Na walikuwa wawili, Mrs. Wanjiru hakuwa mbaya na kuna mwingine alikuwa anaitwa Mrs. Kagema. Sikuwa nampenda huyo mwalimu.
Kwa nini?
Sasa unaona ikiwa public school Na ilikuwa far na home, so una trek. Ukichelewa mwalimu atambui, anakuambia kama mikono hivi. Ilikuwa anachapana na taya, ukikunja na kugonga bado. So hiyo shule ukiangalia watoto wengi hiyo time walikuwa na shida ya vidole, kuumia juu ya kuchapwa na mwalimu. Sikuwa nampenda juu ya hiyo.
Lakini kuna ule mpoa ule mazee.
Ule mpoa alikuwa anaitangwa Mr. Muturi. Alikuwa mzee, mzee kabisa, lakini huyo hata alikuwa anafaa kuretire but hakuwa anaenda, sijui mbona.
Mzee karibu ana retire. Juu hiyo shule ni ya retire.
Thank you. Sasa huyo mzee Mr. Muturi alikuwa mwalimu na maneno, alikuwa anafunza CRE. Na alikuwa anifurahisha juu anafunza CRE but ni mlevi.
Hata na mzee lakini mlevi.
24/7 but ni mlevi but anafunza vizuri na unashika. Na huyo kuchapana alikuwa anakupea facts za life hadi una feel.
Ama maybe akupige marks. Kitu alikuwa anapiga watu ni marks.
Maybe useme kitu kaa hiyo.
Akupige tu marks.
Hivyo tu.
Aha.
Yeah.
Haya. Kuna the cheekiest man hapo prime. Kuna kasetu yani kile kunatoka funny mazi hapo. Especially hapo kwa retire.
Alikuwa anaitangwa Eric Kago. Sijui alienda ngapi. Huyo mjamaa huko sasa nimekuambia nilitoka public private kienda public. So huko ulikuwa unapata watu wanabeba mahindi choma, mtungo, vitu kaa hizo.
Mtungo ndio mind boil.
Hiyo ya kuboil. So huyo Kago most of the time ulikuwa unapata ngame yeye ndiye anatoboa mashimo kwa fence akitoroka.
Fence as in?
Ama akichelewa shule hatapitia kwa gate, atapitia kwa fence.
Aha.
Mesh wire anatoboa anaingia.
Hey. Wow.
But asalimike sana kama ananiona Mr.
Aha.
Kago.
Wow. Favorite subject yako high school primary ilikuwa gani?
Primo nilikuwa napenda science sana.
Science.
Yes. Science hata sikuwahi pata chini ya 70%. But yenye ilikuwa na ni
KCPE ndio. Ama yenye ilikuwa yenye kupendi ni gani?
mao.
Hesabu.
Mi hesabu sijui nilifanyia nini. Hesabu haikuwa inanipenda.
Ni hiyo ndio iko inakupenda. Wewe ulikuwa na shida.
Nilikuwa najaribu kabisa naipenda lakini
Ma 15%, sorry. Ama niache kushout.
hiyo ni mingi.
Oh, sorry, 0.8.
Basi nikipata hiyo ninafurahi.
Hey.
Aki nilikuwa nafurahi sana mao.
Ukipata 10%, 8% hapo mwanzo unashukuru God unaambia.
Hata naweza pigiwa makofi class.
Wow.
Aki.
Wow, lakini kwa yote is
Ilikuwa funny, unaweza pata naongoza science ama vitu kama CRE but mao niko mahali tu.
uko tu mbele mbele opposite.
Yeah.
Wow. Haya, high school ukaenda shule gani sasa?
So high school nikakuja huku Nairobi, nikaenda shule inaitwa Uhuru Kenyatta Secondary School.
Jina ya president.
Ndio hiyo sasa.
Na hata ulikuwa high school president
Akiwa yes.
akiwa president. Wow. How was that feeling maze kusomea shule ya president?
Ilikuwa poa sana juu nakumbuka hata tukienda kama funky tulikuwa tunatambuliwa sana juu ya jina peke yake.
Wa Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta pia ilikuwa kwa shamba yake pia.
Oh, hiyo yuko hiyo ya iko Kiambu.
Yeah, iko tu iko hapo karibu na Brookside.
Oh, Thika Road.
Yes, Thika Road. Iko tu kwa hiyo shamba ya Brookside, so iko tu huko.
Ah, aha.
Yeah.
Ilikuwa boarding day.
No, ni day school, hata sahi I think ni day.
Wow.
Hapo tu ndo nilifika.
Aya, masomo sasa unajua apart from masomo ulikuwa unapenda nini shule? Curricular activity ama sport?
So in high school nilipewa certificate mingi sana. Tukianza hata nikikurudisha hapo nyuma primary school. Nilikuwa napeangwa kama uniform nikiwa hiyo private bure juu ya kitu moja tu, kuwa organized na usafi.
Usafi.
Hiyo tu. Locker yangu ilikuwanga neat.
By the
Hiyo ilikuwa inafanya nipewe ni gift sana. Haya, after hiyo nikaingia high school sasa, nikapewa cheo ya environment
usafi bado iko tu attached.
na nikashinda certificate ya Ruiru sub county. Then nilikuwa Bible study coordinator. Naambianga watu hivyo wanaona kama ni mchezo. Nilikuwa nafunza Bible.
Lakini mimi sijaona kana ni mchezo. Mimi naona tu kana ni ukweli. Kana ni ukweli kabisa.
So nilifanya tu vitu twingi pia, nilikuwa prefect, kama ni kwenda funky, hizo ma organization nilikuwa hapo. Na praise and worship pia.
Praise and worship.
Ya high school. CU.
See you.
Yes.
So unakumbukanga high school mbona imbanga See You ilikuwa gani ya worship?
Hizi tu za kawaida.
Hakunanga songs zinaitwa za kawaida gani? Weka ka chorus. Unajua huwezi sema ulikuwanga maombi coordinator alafu kasonga kako ba.
Kuna kasong tulikuwa tumezoea tu kuanza nako, ikakaa nikaa karhythm tu.
Anzisha hata hapa.
Unataka niimbe?
Au tutaki uimbe, anzisha tu mimi nitamalizia.
Ulikuwa unasikia tu anyone akisimama mamimi, tunaanza tu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa wengine wanaendelea.
Ni wewe, haleluya.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya. Inueni mikono juu. Ah, Nehz kama Yesu umeambia wase wainue mikono juu.
Imagine. Tulikuwa tunatoa hadi mapepo, usicheke.
Ulikuwa unatoa watu mapepo.
Bana, tunaomba hadi mapepo zinatoka.
Wow.
Yeah.
Hiyo kipawa naona bado inaendelea ama
Sasa sijui niliimba mwisho wapi. Ni kitambo sana.
kabla uombe kuimba.
Kuimba, kuimbisha mahali. Kuimba naimbanga kanisani. Yeah.
Fasting ama hizo pia uliachia high school by the way.
Fasting naendanga bado, because bado mimi ni a strong believer.
Ah, wow.
Yeah.
Haya, high school wakati unamalizia hapo hivyo, most memorable moment high school ni gani? Poa.
Ile mzuri. Mi nilikuwa nafurahianga juu nilikuwa napewangwa first priority kwa kuchukua food ile top layer.
Ah, top level by the way.
Cause nilikuwa prefect, so
So unaenda kuiombea alafu sasa ndio mnachukua.
unachotoa ile mzuri, ama nikipeleka food ya walimu napewa yao. Ile imepikwa vizuri. Unajua ingine ilikuwa inawekwa maji mingi hivyo. So mi hiyo ndio nafurahia.
Kwa sababu maji ni maji ya uzima unajua.
Yeah, so hiyo tu ndio naweza kumbuka for now yenye ilikuwa inanifurahisha sana.
Yeah. Aha. Una miss tu shule mazee, food mazee.
Yeah. Ilikuwa tamu tu.
Na kugeti.
Yeah.
Alafu na ile memorable mbaya, ile kitu funny ma.
Ile mbaya sasa, nikirudi hapo nyuma kidogo, nilikuwa prefect, then my dad alikuwa anasimamia class yetu tangu niingie form 1.
Class rep.
Yeye ndiye alikuwa anasimamia wazazi. So ile mbaya ninakumbuka ni nilipeangwa sas juu ya makosa ya mtu mwingine. Mtu amebeba simu, akakuja tukakaa na yeye, akifukuzwa nikafukuzwa na yeye. Yes.
Wow. Aha. After high school ulienda wapi?
So after high school, siku nilianza hustle kwanza. Kwambia nilipiga hustle ingine kali, nilichomwa na jua.
Hustle ya? Ulikuwa unauza nini?
Nilikuwa nazungusha sabuni na hizi malotion, toothpaste, vitu kama hizo.
Ulikuwa salesman in short.
Yeah, nikazungusha hizo, nikaacha hapo. Nikafungua biashara ingine ya duka fulani hapo, nikafanya fanya, then nikaingia college, Jewel Professional College.
Ah. Ukasomea nini? Jewel, the great Jewel Professional College.
So huko nilifanya computer kwanza na bado nikafanya electrical engineering na nika graduate.
Ah. Kwa hivyo wewe saa hii stima hapa nikijenga kanyumba kangu yenye najenga unaweza niconnectia?
Hiyo niitie kabisa.
Hiyo ndakupa bro.
Kabisa.
Juu sijajenga nyumba unaweza cheza nako.
Nitakupea hata quotation hata ukitaka saa hii.
Wow. Wow, acha tumalize show kwanza. Kumbe mimi nataka kupeana contract kwa kinuthia mwingine huko kwenye kumbe kwa hapa.
Na bado nilifanya media production kidogo.
Haya. Na kidogo.
Yes.
Aha. Haya. Toka sasa tutaka tujue mazee 25 years una turn mazee, hii kidole naona kuna mtu ambaye umeangalia ama bado tu unaimba tu nyimbo ni wewe peke yake? Ni kusema ni wewe.
Mi nasema Yesu ndiye Bwana.
Ah, wewe wachana na hiyo vitu.
Eh?
Yesu akiwa Bwana tunasema bibi hapa sasa, wachana na Bwana.
Oh, si ungesema.
Nimesema hivyo bwana.
Sasa ai, hapana, mi sina mtu.
Kuna mtu hata girlfriend hivi na hii sister yangu aliniambia watu kijana ni kwa handsome.
Hapana.
Sasa hakuna
Nashukuru, lakini sina mtu hata kidogo. Mwenye anasema mi ni mtu wake, aamke.
amuke ajitambulishe. Tuma message hapa mtazamaji, kama wewe ni girlfriend wenyewe hapa.
Eh.
Amesema hakujui.
Mimi sina mtu at all.
Aha, dem huwezi date ni mgani?
Dem si msafi. Na dem hajui kujiexpress mbele ya watu, as in anaongea tu aongee na heshima. Unajua kuna ule mtu unasikia maneno anatoa, haiwezi leta heshima mbele ya watu, hata we mwenyewe ikuheshimishi. Yeah.
So akikuwa ako na pesa, ameokoka lakini ni uchafu kidogo.
Mimi acha nikwambie tu miona. Yeah? Unaona tumepatana na dem tu hata akuwe na doa aje, then isikie kidogo kausafi kanapotea hata kwa mwili. Si nimekwambia niko napewa gift juu ya kuwa organized na usafi. So hapo ndo tunaweza pitana kidogo.
Ah, wow. Your future is bright. Oh, kwa hivyo ule mwenye unataka apart from usafi unataka kuwa na kazi.
Amen. Kitu ya kwanza, emi hata utakaa watu wengi hawapendi. Unaona hawa wasichana unaonanga wakiimba praise and worship. Emi hupenda hawa wasichana sana.
Ah, wakima ni wewe. Oh, no wonder hii ni wewe ilitokea. Unaona talanta ilitoka. Oh, msichana akiimba hapa mbele kuna vile.
Si wote.
Ah, of course kuna.
Nasikianga napenda, in short napenda mtu anatambua God sana. Like pia mi anaweza ni challenge nikifanya kitu yenye haifai, ananiambia hapana, naweza hapo unakosea Mungu, fanya hivi na hivi.
Aha.
Hivyo mtu mwenye anani bring closer to God, si ati tunaondokea mambo ya God. Yeah, that's it.
Aha. Haya, tunapomalizia. Tunapomalizia sasa, umetuambia pale kwamba wewe mambo ya media, tuseme in the next 5 years tunakuona ukiwa 5 10 years.
Kwa mapenzi ya Mungu
Of course mapenzi ya Mungu.
naweza taka nikuwe na my company ya kufanya production. Not TV kama hii. Namaanisha kama ni production, kama ni harusi, nikuwe na full package. Niko na watu wangu nimeajiri, nawaambia kuna harusi fulani, kuna udhoni fulani, kuna nini, event, big events, ni kwa mimi ndo naitwa.
Aha.
Naambiwa kampuni ya Nehz imeitwa mahali hata kwa State House ifanye live.
Kuofa matent ama sound peke yake.
Vitu kama hizo. Yeah.
Aha. Your dream car ni gani?
Niko na mingi, sinanga moja.
Weka mbili.
Mbili. Nataka kuanza na TX na ka Lexus 570 hapo.
Ah, LX 570. Ah, favorite color ni gani kwa gari?
Grey and white.
Grey and white.
Yeah.
Aha. Na favorite color yako naturally yako tu blue.
Blue. Blue.
Aha.
Yeah.
Aha.
Hata ukiniangalia siwezi kosa ka blue mahali.
Nimekaona hapa.
Yeah, siwezi, au ndo haka, siwezi kosa ka blue.
Nimekaona. Aha. Haya, chakula unapenda Nehz ni gani juu high school ulikuwa unapenda chakula gani sasa hivi unapenda?
Mi napenda fish na ugali, fish fillet, si yenye kuna mifupa mingi. Na pia napenda kapilao na tunjahe.
Ni lazima njaa ingekuwa yenu.
Mi napenda njahe.
Ah, wow.
Na sasa kitu watu wengi hupenda ni chapo, mi sipendi hivyo. Mi napenda sasa stew ya minji, waru na nyama na dhufu.
Hiyo vitu umesema ndio unapenda.
Combination.
Combination.
Yes.
Ya mashakura in short. Ah, niache kutumia hiyo jina.
Hapana.
Chakula amemchanganya.
Yes.
Ah.
Mi napenda hiyo sana.
Unapenda meeting ya chakula yani mix.
Yeah, combination.
Aha. Wow. Hata Kenya pia kuna makabila mingi tumekombainiwa. Kwa hivyo unatoa hapa.
The same same, yeah. Hivyo ndo mi hupenda.
Ah, your future is bright. May you become a leader mazi.
Amen.
Uchanganyange haya makabila yote pamoja kama hiyo chakula.
Nice.
Umebarikiwa. Tunapomalizia sasa, ungekuwa una invent by a holiday, unge invent holiday yako tu sasa, ile tu yenye wewe umesema ikue.
Holiday.
An international holiday ama national holiday.
National holiday ninge event ya camera people. You know why?
Oh.
Hawa watu husahaulika sana hata kwa events.
Juu wanakuanga behind the scenes.
Kila wakati huyo mtu atakula, atalipwa vibaya, na yeye ameshinda amesimama na ana create memories. So tunafaa tukumbuke hawa watu wenye wana create memories for everybody. Yeah.
Wapiga picha.
Aki, because me I love kupiga picha sana. Hata niko na kamera ya kitambo sana, nitakuonyesha, nitakuletea uone.
Wow. Asante sana mazee. Ah, tunapomalizia pale sasa, kuna kijana pale kanakutazama, kalizomea pia retire, kako kanataka kuwa kama wewe. Unaweza kaambia nini 30 seconds.
Mi naweza ambia tu my youth wote kwa ujumla, like wa trust in God, alafu keep pushing passion na kuwa consistent na chenye unafanya ndio itakufanya ufike place unataka. Ukiwa na God na upush, definitely you'll get there. Yeah.
Haya, ambia watu show yako ni saa ngapi na inakujanga lini?
So mi hufanya kipindi inaitwa School Edition. Tunakuanga hawa Mwangaza TV kutoka saa 5 to saa 7 every Saturday. Tunakuanga na Stella na mimi najitanga Nehz the Captain hapo hivyo.
Wow.
Watu wameniongeza asapa.
Hasa hapa inamaanisha nini?
Nikianza naanzanga Nehz the Captain asapa.
Hasa hapa ni nini?
Hapa sasa.
Oh, hapa sasa hasa hapa.
Una Yeah.
Oh, una change. Unapenda ku reverse. Ah, ama ukitumia mtu pesa pia una reverse kama jina.
Hapana, kama umenitumia kimakosa nitakutumia back.
Ah, wow.
Yes.
Ah, lakini fare ukituma kwa matatu huwezi reverse.
Hapana. Mimi ni mwaminifu.
Ah, sawa. Ah.
Natumia paybill yenye huwezi reverse.
Asante sana Cheba.
Yes, nashukuru sana pia kwa kuniita ndani ya Life Garage.
Asante sana.
Na riboti iyo kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ yakorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tuma namo mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ kwĩrorera Kiheo TV. Niĩ njĩtagwo Francis Wairura. Naam, wakati ambapo tunapo celebrate Nehz, actually nasema kwamba ni mmoja wetu, ni jamaa ambaye nimemjua kwa takribani miaka 3. Ni jamaa ambaye ni mchapa kazi Nehz, na kuvulia kofia, kwani tumefanya kazi kwa muda mrefu, ikifika ni stories kule nje, ikifika ni zile ambazo tunasema kwamba ni features, documentaries, yani ni mtu anajituma in house na hata pia kule nje ni mtu ambaye kusema kweli ni mkakamavu. Kwa hivyo wakati ambapo tunapomcelebrate tunasema kwamba ni mtu ambaye ni wa kupigiwa mfano na wengi hapa ndani ya Kiheo TV, Mwangaza TV, wale presenters wengine ambao unafanya show hapa ndani kwa news, yani ni mtu hapo, yani ako all round, na kusema kweli najivunia sana na kuvulia kofia, yani wewe ni wetu. As we celebrate Nehz today, God bless you abundantly.
Hello guys, kwa majina ni DJ Drizzy, the Vibe Master himself. Leo tumekaa kucelebrate Nehz the Captain mwenyewe. So far tumefanya kazi mbili tatu na yeye. Ikifika ni story na school edition pale hivyo, tumetokea pale hivyo kwa mtaa pale hivyo, tunafika pale hivyo mashule, tunawakilisha na yeye pale hivyo akiwa MC mkubwa pale. Nehz anajitanga Nehz the Captain. Leo tumekaa kucelebrate, by the way ni msee mpoa, ni msee ako fiti, by the way anakuwaga cool, anakuwaga easy to work with. Msee by the way ukienda na yeye na idea, atakaa chini na yeye musikizane, muelewane. Kama ni idea, mostly tumework na yeye in terms of show. Nikikam na idea show, tuna work together and tuna move forward vizuri. He's a good guy in terms of kazi, lakini sasa ikifika ni huku hivi kwingine, that's why tunaweka question mark kidogo hapo hivyo. Ndio sasa tunasemanga kijana anahitaji maombi, lakini tutazidi kumuombea, tutazidi kumuombea shika, lakini tutazidi kumuombea. Kidogo kidogo pale hivyo nilikuwa nasikia hata kuanza kumuombea saa hii, lakini all in all he's a good guy. We celebrate you Nehz, we respect you hapa hivi Mwangaza, we respect you hapa hivi Kiheo. Continue doing the good work.
Hi, I'm Maggie, a camera person, stroke reporter, and today we are celebrating Nehz the Captain. Nehz the Captain, and I have a lot to say kumuhusu, but nita iweka into a nutshell. Nehz is a very good friend of mine, very, very good friend of mine. And he's easy to work with, like professionally, he's so easy to work with. Like ni msee mnaeza elewana. If you have an idea, mwambie Nehz niko na hii idea na hii na hii, it's so easy to work with him na ataflow na ideas zenye uko nazo. And he's a very, very good friend. Like ni msee unaweza ongea na yeye if you need help and whatever, na atakusaidia. And another thing ni msee tu anajijua. Akishasema this is what I wanna do, that is what he's gonna do. Na kaa habambiki na kitu, he'll straight up tell you kitu yenye unafanya hainibambi. Yeah, and I think that is all I have to say. Juu nikiendelea itakuwa mob tu sana.
Thank you so much for watching Life Garage with me, Hona Kenyanized. Till next time, God bless you. It's an adios from this side.